Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Sports. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nakuletea taarifa hii kutoka pale viunga vya Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate wao, taarifa ni kwamba Singida imevunja mkataba na makocha wake, benchi la ufundi wameweza kufungashiwa vilago. Yaani Singida Fountain Gate imevunja benchi lake la ufundi lililokuwa chini ya kocha Thabo Senong, raia wa nchini Afrika ya Kusini, na msaidizi wake Nizar Halfan. Kocha huyu Thabo Senong ni kocha mwenye profile kubwa, kwani mwaka 2019 aliwahi kuitwa kuifundisha timu ya taifa ya Lesotho, lakini pia ashawahi kufundisha timu za vijana za chini ya miaka 20 pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye profile yake ni kubwa. Actually kazaliwa mwaka 1980, kwa sasa umri wake ni miaka 43. Kocha huyu alikuwa anafanya vizuri sana na profile yake ni kubwa, hivyo alitarajiwa makubwa sana katika kikosi cha Singida Fountain Gate. Hii ni kutokana na mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha, ambapo katika mechi tano za mwisho kwenye ligi kuu ya NBC wameambulia sare moja pekee, wakiwa wamepigwa mechi nne ya mwisho wakichapwa 2-0 na Mtibwa wakiwa nyumbani. Kumbuka mchezo huu ulichezwa pale CCM Kirumba. Baada ya uamuzi huu, unashauri ni nani ambaye anapaswa kwenda pale Singida Fountain Gate kwenda kuokoa jahazi? Na taarifa ya Singida Fountain Gate ilisomeka hivi: bodi na management ya klabu ya Singida Fountain Gate imefikia uamuzi wa kuvunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha Thabo Senong kufuatia mfululizo wa matokeo mabaya ya timu yetu. Kufuatia uamuzi huu, uongozi utatangaza benchi jipya la ufundi muda wowote kutoka sasa. Hivyo muda wowote kutoka sasa benchi jipya la ufundi litatangazwa na timu hii ya Singida Fountain Gate. Kwa sasa Singida Fountain Gate wako nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 19 wakikusanya alama 21. Na ukiangalia msimamo ambavyo ulivyo ni kwamba timu zimepishana pointi chache chache sana, pointi mbili mbili, tatu tatu, lakini katika msimamo juu kileleni pale amesimama Azam akiwa na pointi 44, huku Young Africans akishika namba 2 kwa pointi zake 43. Ingawa kwa idadi za michezo Yanga bado anadaiwa michezo minne ili aweze kuifikia michezo ambayo Azam kashaicheza, kwa sababu Azam amecheza michezo 20, Yanga amecheza michezo 16. Nafasi ya tatu iko na Simba Sports Club wenye pointi 36, wa nne Coastal Union wagosi wa kaya wenye alama zao 27. Nafasi ya tano top 5 amesimama Tanzania Prisons mjelajela huyu mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya mnyama Simba, amechumpa mpaka nafasi ya tano na kushika nafasi hiyo kwa alama zake 27. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sports. Wakati wote sisi tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.